Moja, mbili, tatu, makofi mengi sana. Jiwe la msingi ujenzi wa chuo cha ufundi Arusha kampasi ya Kikuletwa limewekwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge, waziri wa elimu, sayansi, teknolojia, tarehe 30 Julai 2024. Makofi mengi sana.
Ndugu zangu, ujenzi wa kituo hiki cha kikanda umekuwa na faida kubwa sana kwa wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Mpaka sasa kupitia mradi huu takriban wanafunzi 500 wamepata mafunzo. Chuo hiki kilitoa ufadhili wa mafunzo kwa vijana wanaotoka vijiji vinavyozunguka eneo hili, na naomba hili tuendelee nalo. Wamekuja wananchi kutuunga mkono na sisi tuendelee kujenga ushirikiano kama ambavyo Dr. Chacha umefanya vizuri sana kujenga ushirikiano na vyuo vingine kama Cornell University. Vile vile tungefurahi sana kujenga mahusiano makubwa na wananchi wa vijiji vinavyozunguka hapa, na hilo ni ombi vile vile la mbunge wa hapa Mheshimiwa sana Saashisha Mafuwe. Kwa hiyo tuende nalo. Aidha, kukamilika kwa ujenzi wa majengo haya mapya na mtambo wa kuzalisha umeme katika kituo hiki utaongeza udahili wa wanafunzi na kuboresha zaidi mafunzo. Viongozi wetu pamoja na ninyi wananchi wa wilaya ya Hai mmeonyesha ushirikiano mkubwa katika ujenzi wa kituo hiki mpaka hatua iliyofikia. Nawapongeza kwa hilo na muendelee na moyo huo wa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kufanikisha shughuli za maendeleo. Kwa kweli mmejipatia chuo kizuri sana. Wanakijiji, kata na tarafa na wilaya ya Hai, mnapaswa kujivunia sana maendeleo haya. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kuahidi kusogeza lami. Itasogea, itabaki kama kilomita 1 tu kufika hapa chuoni. Na hapo nitakuja kumwomba waziri wa ujenzi aje atembelee hapa kidogo. Nadhani hata tuache mikono mitupu. Kwa hiyo kilomita 1 iliyobaki. Na mnampongeza sana mbunge wetu wa jimbo na wilaya ya Hai, Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Ni kweli alinipigia na naelewa kwa nini hayuko na sisi hapa, lakini ametembelea karibuni tena ametembelea hapa chuoni kuangalia kinachoendelea, na siku zote amekuwa akinifuata kuniuliza tunakwendaje, tunamaliza lini, tufanye nini cha ziada, na ananibana kwa kweli kweli kuhakikisha kwamba awamu ya pili ya ujenzi wa hapa inaendelea. Saashisha oye!
Hiki unachokiona ni chuo kipya, hakikuwepo. Bilioni 37 zimekuja hapa na majengo yamesimama kwa haraka, yameanza mwanzo mpaka chini, mradi umekamilika. Sisi watu wa Hai tuna kazi mbili: kumwombea na kumlinda Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tutaanza kwenye kura za serikali za mitaa kumuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais, tumekuelewa, tumekuona kila kitongoji, tumekuona kila kijiji, tumekuona kila kata na jimbo la Hai limekuona. Tutakupa kura za kutosha kwa wenye viti wako wa vitongoji, wenye viti wako wa serikali za mitaa, kama ishara ya shukrani na imani kubwa sisi wananchi wa Hai tulionayo. Wewe pamoja na baraza lako la mawaziri, wewe pamoja na serikali yako kwa kutuona, kwa sababu tulikaa hapa miaka takriban 15 hatukuona haya ambayo umeyafanya ndani ya miaka mitatu, mapinduzi makubwa ya kiuchumi, ya kijamii, ya kimiundombinu na kila eneo ndani ya jimbo la Hai limegusa. Mungu akubariki sana Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tunasema ni mitano tena isiyo na mashaka, mitano tena ya hakika ndani ya jimbo la Hai.
Wananchi hawa wamekuja kukupokea Mheshimiwa Waziri wakijua kuna wanafunzi watakuja hapa. Wanafunzi watakaokuja hapa watakuwa wanaishi nao pamoja, wananunua mchicha wao, na ili eneo lote unaliona Mheshimiwa Waziri, tunapakana na mashamba ya mpunga, mboga mboga na ufugaji mkubwa. Lakini pia tuna kituo cha utalii pale Chemka, wanafunzi watasoma na sisi tutapata kiingilio pale, lakini watanunua vinyama nyama na wataogelea, na wale ndio wauzaji wakubwa. Leo wamekuja kushuhudia mafanikio hayo, ndio maana umeona wamekuja wengi.